E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida leo tumekuja kumtembelea mama yetu Mama Hadija kupiga naye story mbili tatu, kujua mwanaye anaendeleaje na vipi ile issue yao yeye na Mama Hasani, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa sana na joka lao, hatujui amefikia wapi. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu, atuambie. Mama Hadija, shikamoo.
Marahaba.
Mama yetu, tumekuwahi asubuhi sana leo bana, unaendeleaje?
Si jambo.
Vipi hapa kuna nini tena leo mama yetu, kwa sababu tunasikia sikia tu za ndani.
Mambo ndo yale yale ya mimi na Mama Hasani yanayoendelea. Mambo ndo vile vile. Hadija naye ndo hivyo. Sasa hivi lakini anaendelea vizuri mwanangu, namshukuru tu Mungu.
Vipi yale madawa ambayo Hadija anatumia kidogo saizi kuna unafuu au bado inatakiwa urudi tena kule kwa wazee kutafuta dawa zingine?
Hadija ana unafuu sasa hivi, ndio maana paka nimeamua sasa hivi kuliingilia swala la Mama Hasani. Hadija ana unafuu tu wa kuridhisha yani.
Kwa hiyo saizi Hadija ana uwezo wa kutembea, kupiga stori, kufanyeje, yuko comfortable au bado hali yake?
Ni maji maji tu yanayoendelea kwenye miguu yake, lakini sio kwamba vile kama zamani vile anavyonisumbua. Sasa hivi anaendelea vizuri tu.
Anaendelea vizuri. Vipi, ana uwezo wa kufanya kazi au bado kabisa?
Bado bado hivyo hivyo anajikongoja.
Anajikongoja. Bana, Mama Hadija, mara ya mwisho rafiki yako kipenzi chako Mama Hasani alikuja kukuomba msaada na wewe ulituahidi kuwa utaenda utatuita. Leo tumerudi tena, vipi, nini kinaendelea?
Kusema ukweli wa Mungu bwana, Mama Hasani alikuja akaniomba mpaka kunililia. Mi binadamu bwana, mi nimeamua kumsaidia. Nimeamua kumsaidia. Nimeenda kutafuta dawa zangu huko. Nyingine nimeletewa, ila nyingine bado ziko njiani zinakuja.
Anyway, kabla ya wewe kwenda, ule mgogoro wa nafsi, unajua ulikuwa na mgogoro naye mkubwa sana. Ulikuwa mgogoro kati yako wewe na yeye, bado wewe mwenyewe ulikuwa na mgogoro wewe mwenyewe, yani ulikuwa na uchungu sana juu ya matukio aliyoyafanya Mama Hasani. Haikuchukua ugumu wowote kuweza kukubali?
Ilinichukua, ila nikamwambia tu ukweli ambao kuko ndani ya nafsi yangu. Nikamwambia ulichokifanya ulikosea. Ona sasa umeadhirika tena, unanifuata mimi ulionizalilisha, nikaonekana mbaya mtaa mzima, mimi nikaonekana mwanga, wewe ukaonekana msafi. Unaona sasa umenifuata mimi, unaniomba mimi msaada tena. Nikamsamehe kwa sababu alikuwa analialia pale, kwa sababu yashamshinda. Kwao nimeamua tu nimsamehe, nimsaidie kwenda kumtoa huyo mwanae na lile joka lifanyeje liondoke.
Anyway, umemsamehe kweli au basi tu na wewe unataka ulipize kisasi kwa sababu ninyi hamtabiriki?
Amna, nimemsamehe kweli. Nimemsamehe tu.
Okay. Mama Hasani mara ya mwisho alisema endapo masharti yakilegezwa yupo tayari kuishi na lile dude ndani ili mradi apate pesa. Kuna ushauri wowote ambao umempatia kabla wewe kwenda kuchukua mizigo kule kwa wazee?
Mimi nimemwambia aache tamaa kwanza. Yule kinachompoza siku zote ni tamaa. Aachane na tamaa, aangalie kwanza anamuepushaje mwanae, alafu ndio hizo hela zije. Akichukua zile hela za watu lazima ataambiwa atoe, kwa hawezi kuzitumia.
Lakini toka mwanzo si alikuwa anatumia hizo pesa, huoni labda kuna vitu vinatakuwa avifanye ili kuweza kutimiza masharti?
Yapo masharti yanatakiwa kuniniliu ayafanye ili zile pesa azitumie. Sasa hayo masharti akishaambiwa litakuwemo lile la kumtoa mwanae ambalo yeye alitaki. Hilo la mwanae yeye la kula mwanae alitaki, ndio paka chanzo cha kuja kunifuata mimi nimsaidie. Kwa hiyo masharti yapo.
Okay, masharti yapo, inabidi yafuatwe, si ndio hivyo? Haya, swala la kizushi. Umesema umefuata mizigo, hiyo mizigo umefuata wapi na ni mizigo gani labda?
Hiyo mizigo ni ninili, ukiangalia utaona tu mizigo tu ya kawaida, lakini kuna viungo ungo, kuna ule wa kuninili, ule wa kumuitia ule, na kuna dawa ya kumlainisha ili atulie, maana anaweza akatokea hapo ikawa balaa mtindo mmoja.
Hata mimi mwenyewe nilomuita nikatimua mbio. Kuna dawa ambayo watu watanini watanawanawa pale, ili mradi wafanyaje, yule akija kuna harufu ataisikia kwa tia wetu sote, ataona tu ni watu wa kawaida, yani kama mahali alipokuwepo, hataona iko sehemu nyingine. Na la kumfanya ili zile hela tena asiziteme ili arudi zake huko kwao.
Anyway, tunapata ukakasi kidogo. Umesema kwamba kuna hiyo mizigo na mizigo tofauti tofauti. Tunaomba tuione labda ili tuweze kuamini zaidi.
Kuiona nitawaonyesheni, ila sio kwa leo kwa sababu yenyewe pia haijafika, iko njiani. Ndo naletewa.
Sasa wewe umeenda na umefika na ukaambiwa mizigo yako hii hapa. Kwa nini hujaja nayo mpaka tena ikufuate? Shida ni nini?
Yote kutokana na masharti. Yote kutokana na masharti. So hivi hivi tu mimi niichukue tu kama kapu, nimeenda sokoni nimechukua tu nimebeba, haya ni kitu ambacho hakiwezekani. Ile inakuja kimasharti.
I say, hatari sana. Kwa hiyo lengo la hiyo mizigo au tunaweza tukasema lengo la hayo madawa ulienda kuyafuata huko kwa hao wazee wako ni nini? Kutuliza lile joka, kuliondoa lile joka, au lile joka kuendelea kutema pesa kwa mama Hasani, na hatujui malengo yenu labda ni kugawana hizo pesa.
Hapo sasa hivi kwanza tulifanya ile joka liondoke. Yaani yeye aachane na tamaa kwanza ya hela. Mimi mwenyewe pia tamaa ya hela ninayo. Lakini yeye anampenda mwanae na anamtaka mwanae. Kwa hiyo atakubaliana kwamba hela hatopata tena. Lile joka liondoke. Yaani kulifukuza tu liondoke, lakini uliwezi kulifukuza hivi hivi kama mtu tunamwambia toka nenda, ni kitu hakiwezekani. Unabidi uende kwa taratibu.
I say. Na wewe huko ulipokuwa umeenda kwa hao wazee, ulienda ni kwa wale wazee ambao waliwakabidhi hilo joka au na wewe ulienda kwa wazee wako? Maana nasikia wewe kwa connection ni haujambo. Yaani maana yake una connection za kutosha.
Mimi nina connection za kutosha. Yaani mimi nikienda kule mimi, yani hata yeye mwenyewe paka alivyoenda huko kunaitwaje sijui alikoenda huko. Yeye mwenyewe pia alipata connection huko huko paka kwenda huko wapi anakoita yeye mwenyewe sijui ni wapi huko alikoenda, akapata hayo mambo mengine makubwa ambayo sasa hivi anamshinda.
Mbona hatari sana hapo. Kwa hiyo unamshaurije sasa mama wa Hadija, mama wa Hasani, unamshaurije sasa? Maana inatakiwa tukapiga naye pia story naye tujue kama yupo tayari kupokea hiyo mizigo. Maana si unajua mama Hasani hatabiriki. Mara ya kwanza ulimshauri aachane na tamaa, lakini unaweza ukashangaa zile pesa amenogewa. Unamwambiaje sasa mama wa Hasani?
Kama kanogewa yeye angeendelea na ile kazi, lakini sasa hivi imemshinda. Yaani imemshinda kabisa, hawezi. Hana lolote analoweza sasa hivi. Anapata tabu tu, anatapatapa, ndio maana kanifuata kuniambia. Kama basi ana tamaa ya hela, basi aendelee, asinisumbue mimi. Mimi mwenyewe nina mambo yangu na mwanangu.
I say Mama Hasani acha tamaa. Mama Hasani acha tamaa. Imekufika shingoni inabidi uwe mpole. Anyway, tunaruhusiwa sasa kuliona hilo dude wakati wa kulitoa au sisi haturuhusiwi?
Kama una moyo na nafsi, kwa sababu kwanza lile alitaki kupigwa picha.
I say.
Ndo tatizo hilo. Kupigwa picha lile dude alitaki. Labda kuna mipango, labda unaweza ukaliona wewe mwenyewe pia live. Unaweza ukaliona.
Kuna madawa yote tutakiwa kupaka au tunaingia tu kama kawaida tu hivi tunaenda tu na kuliona na kuondoka?
Ndio maana nikasema kuna dawa ambayo unatakiwa mnawe, watu wanawe usoni, wapake kwenye mikono. Ili mradi hata ile dude likija, maana linakusogelea paka usoni.
I see.
Linakufuata hivi, linanusa nusa harufu. Kwa hiyo kama una harufu tofauti ambayo yeye anayoitaka, I say kuna tabu itakayotokea, hata mimi mwenyewe nitashindwa jinsi ya kukusaidia.
Umesema kuna madawa ya kuliondoa hilo dude, mmekuja kuja na madawa ya kuliondoa hilo dude mle ndani. Na je, ikishindikana hilo dude kuondoka itakuwaje labda?
Likishindikana inabidi tu sasa twende huko Ngende. Huko Ngende alikwenda kulitoa huko, itabidi twende.
Mwende kuongea nao.
Twende tukaongee nao.
Anyway, swala la kizushi, wale wana taarifa kuwa umechukua mizigo kwa ajili ya kuliondoa hilo dude lao au wewe umeenda kimya kimya kwa wazee wako?
Mimi nimeenda nikaomba, ndo nikashauriwa kwamba kuna hiyo mizigo ininiliu itolewe. Lakini ikitolewa inatakiwa kimazingara, sio mimi nimeenda afu ndo nimesema hivyo ndo nichukue nilete. Nimeenda nimesema, kwa hiyo mizigo inaandaliwa, kwa hiyo siku yoyote saa yoyote inaweza ikafika.
Anyway, swala la kizushi pia, kuna mahusiano yoyote kati ya kule ulikoenda na kule lile joka walipolitoa?
Kule hamna mahusiano. Hamna hata moja.
Hauoni kama inaweza akawa ya Hadija kumtibu mama mkwe wake? Hauoni matatizo yanaweza akatokea kama hayo? Huyu atachukia, huyu atachukia pia. Hauoni kama mnaweza mkasababisha matatizo juu ya matatizo?
Matatizo tumeombewa binadamu. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa ujaribu kupambana nacho na utajua jinsi gani ya kukitoa. Kwa hiyo kikuletea madhara na utatafuta utatuzi wa kutoa hilo tatizo lilokupata kwa muda huo.
Anyway, hii vita ni nzito mlioingia. Mmeingia vita ambayo nahisi kama ni vita nzito, vita ya wazee wenu. Mmejipanga vipi sasa endapo hali ikiwa mbaya, endapo joka likigoma, endapo wale wazee kule na wenyewe wakisema sasa tunataka tuwapige mapigo hawa watu, mmejipanga vipi labda?
Tumejipanga. Tumejipanga na ndio maana mimi nikaenda kulitafuta. Maana kulitafuta ni mwana kulipata. Kwa hiyo nimejipanga.
Anyway, mtazamaji, asante, endelea kuwa pamoja nasi. Panapo majaliwa tutakuja kuoneshwa hiyo mizigo, mzigo mmoja mmoja, yani hayo madawa na yanatumika vipi, tutaenda kuyaona live. Asante, endelea kuwa pamoja nasi. Umekaa hapo unafanya nini?
Nimefanyaje? Si wewe naendelea.